Ni vigezo vipi ambavyo ulivitumia kumpata mke wako? Yaani uliangalia nini? Mimi nisiwe muongo, nimemwona mke wako ni peace.
Okay, yeah.
Vijana wanaita peace kali, mke wako mzuri sana.
Amina, amina, amina.
Ulimpata vipi na ulimpata kwenye mazingira yapi na ulifunga siku ngapi?
Ah, mi sijafunga katika kumpata mke wangu, mi sijafunga.
Ulimpataje pataje mwanamke mzuri hivyo bila kufunga?
Labda niseme kwamba mi nilienda shule kwa ajili ya kumpata mwanamke tu wa kumuoa basi. Kwa sababu mimi mke wangu nilisoma naye.
Aha.
Ya, mke wangu nilisoma naye sekondari, baadaye tukapotezana, hatukuwahi kuwa na mawasiliano na yeye, lakini labda nikwambie kitu kimoja.
Wow.
Unajua kila mtu ambaye anatamani kuoa anakuaga na mwanamke ambaye ana rotate kichwani mwake, aina ya mwanamke ambaye anamtaka.
Lakini sio wote wanawapata wanaowataka.
Sio wote ambao wanapata wanawataka, na iko hivi, huwezi ukapata mtu kamili, lazima ujue hicho kitu kwamba ukaletewa sasa, huyu ndio huyu amekamilika, sasa huyu vile ambavyo wanamtaka ndio huyu, ana kasoro, never. Lakini vile ambavyo unajiwekea nataka mtu wa namna hii, utakutana naye vile unakutana naye, unaangalia hiki anacho, hiki anacho. Ukikuta katika yako matano uliyoyataka matatu anayo, anafaa kwa ajili yako. Lakini mimi niseme kwamba kwa mimi na mke wangu ni Mungu alikusudia, kwa sababu mimi nilikuwa namuomba Mungu, Mungu nataka mtu wa namna hii, wa namna hii, wa namna hii. Kwa hiyo hata nilipokutana naye nikashangaa kwamba mbona ndo mtu ambaye nilikuwa namhitaji muda mrefu. Kwa hata Mungu aliponikutanisha naye nikaja kuona oh, wow, mbona ndio yeye.
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa vijana wachache waliompata mtu ambaye wanamtaka.
Of course, of course.
Wow.
Yeah.
Na nikikwambia umwambie maneno mazuri mke wako hapa sasa hivi anakutazama, utamwambia nini?
Maneno mazuri kila siku mimi namwambia mke wangu na
Vijana wanataka kujifunza sasa vitu. Wanataka wajue mchungaji anamsifiaga vipi mke wake.
okay, kila mtu ana staili yake ya vile anaishi na mke wake. Na mimi narudia tena kusema kwamba kila siku namwambia, lakini hakuna neno la thamani ambalo linaweza kuzidi kumwambia kwamba nampenda sana. Ya, nampenda sana. Nadhani hilo ndio neno kubwa zaidi la kumwambia.
Na anaitwa nani shemeji yetu, mama yetu mchungaji?
Ah, mama mchungaji bwana, anaitwa Martha.
Martha.
Yeah.
Wow, Martha. Aliyebahatika kuolewa na mchungaji.
Yeah, na Pastor Rich, ya piskali ya mchungaji ya.
Okay. Support yako ikoje? Support yake ikoje kwenye huduma zako zote tano?
Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao tunasema kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma.
Tunashirikiana. Of course, kabisa kabisa, support yake ni kubwa. Tunashirikiana vizuri naye ana participate kwa kiwango kikubwa. Kuna mambo anayabeba kama yeye ndo anafanya.